Watanzania wenzangu, hebu tutafakari kwa pamoja maneno haya.
Samia yupo mashakani. Kwa nini? Ameweza kupokezwa kijibarua kutoka Umoja wa Mataifa, barua ambayo anapaswa kuenda kueleza katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, ukipenda United Nations. Kwa nini utawala wake uliweza kuruhusu maafisa wa polisi wakawachinja, wakawaua na wakawazika raia ambao hawakukuwa na hatia? Hatia ambazo walikuwa nazo peke yake ni kutaka uchaguzi wa wazi, uchaguzi wa haki na huru. Vile vile walikuwa wanataka wale viongozi wa upinzani ambao walikuwa wamefungiwa nje ya uchaguzi waweze kushirikishwa, na wale ambao walikuwa wametekwa nyara na wengine kukamatwa kwa sababu za kisiasa kuachiwa huru. Vile vile utawala mbovu wa kiudikteta kuisha Tanzania. Lakini majibu ya serikali yalikuwa ni kuwamiminia risasi pamoja na kuwaua kisha wakawazika. Kuna huyu mwanaharakati mwenye anaitwa Maria Sarungi. Ninakuomba uweze kunisikiliza vizuri sana. Unaona kile ambacho hawa wanaharakati wanachapisha ni taarifa za ukweli, wako na watu wa ndani ambao wanawaeleza, na ndio maana unapata kwamba serikali haitaki kuwapea nafasi za kuchapisha taarifa kama hizi hawa wanaharakati. Wanaharakati kama hawa unapata kwamba wanakimbizwa kutoka Tanzania. Sasa mwanaharakati Maria Sarungi ameweza kuchapisha na kuomba jeshi la JWTZ kulinda mipaka Samia asije akatoroka, kwa sababu Samia amekwisha pokea barua kutoka Umoja wa Kimataifa, na sote tunajua kwamba hiyo barua kutoka Umoja wa Kimataifa moja kwa moja imeweza kutoka katika Baraza la Usalama au ukipenda United Nations Security Council, mahala ambapo anatazamiwa kuja kujibu maswali. Jinsi ambavyo unaona hapo, Maria Sarungi akachapisha hivi: jamani, tunaomba JWTZ lindeni mipaka, mtu asije akatoroka, maana tumeambiwa kesha pewa kabarua kakujibu. Hii ndio hatima yake inamsubiri apate haki yake, ingawa hakutoa nafasi yoyote kwa maelfu ya Watanganyika kuitetea, hila aliamuru wachinjwe. Alafu akaweza kuwaeleza kwamba hii picha ambayo nimeweza kuiweka hapa chini ni AI, msilete kelele zenu machawa, soon tutawaletea picha halisi, asitoroke tu. Yani ukiweza kuona hapo, hiyo picha inaashiria kwamba Samia amekwisha pata barua kutoka kwa Baraza la Umoja wa Mataifa na haswa Baraza la Usalama wa Ndani, mahala ambapo anatazamiwa kwenda kutoa taswira kamili ya mbona serikali yake iliamulia kuwashambulia na kuwaua wananchi ambao hawakukuwa na hatia yoyote. Unajua, Samia alifikiri kwamba wakati ule aliweza kuzika wale ndugu zetu kwenye kaburi la pamoja, alafu serikali hii ikaanza kurusha rusha lawama, oh, sijui kuna watu ambao walikuwa wamelipwa kuleta vurugu Tanzania, oh, kuna watu ambao hawakukuwa wanataka uchaguzi uweze kufanyika. Wakaanza kusema kwamba kuna watu ambao walikuwa wanamezea mate uranium, madini ya Tanzania, na ndio waliweza kuchochea maandamano. Mimi ninaona kwamba Walipotoka kipindi ambapo walianza kuleta zile lawama. Kwa sababu gani, mpenzi mtazamaji? Marekani yenyewe iliweza kusema kwamba matokeo ya uchaguzi yalikuwa yamekwisha amriwa kitambo. Vurugu hizi zilikuwa zimepangwa na serikali. Sasa hakuna kitu ambacho Samia anaweza akadanganya hapa. Sasa anahitajika kwenda kufika mbele ya Baraza la Usalama la United Nations Security Council kujibu mashtaka, kujibu maswali mbona aliweza kuua. Na hii United Nations, mpenzi mtazamaji, inaweza ikaamuru mahakama ya jinai ya kimataifa ya jinai kuanzisha uchunguzi wa mauaji ya kimbari dhidi ya Samia. Kuna wale ambao wataniambia, Bwana Ezra, muungano wa United Nation hauwezi ukaamuru rais aweze kufunguliwa mashtaka. Ndiyo, hauwezi, lakini muungano wa United Nation uko na vipengele mbalimbali au uko na baraza mbalimbali. Kuna baraza la usalama la UN, ukipenda United Security Council. Hiyo ndiyo iko na mamlaka na inaweza kuamuru ICC kumfungulia rais yeyote mashtaka. Inaweza ikaamuru ICC kuanzisha uchunguzi dhidi ya rais fulani. Sijui kama mnanielewa mpenzi mtazamaji. Sasa tunaelezwa baraza hili la usalama la Umoja wa Mataifa chini ya kifungu cha 13b cha mkataba wa Roma, Umoja wa Kimataifa, Baraza la Usalama linaweza kupeleka referral swala kwa ICC hata kama nambari moja, nchi husika sio mwanachama wa ICC. Tuseme mfano Tanzania ingekuwa si mwanachama wa Roma au wa ICC, Baraza la Usalama la Umoja wa Kimataifa linaweza likaamuru ICC kuanzisha uchunguzi dhidi ya rais fulani hata kana kwamba nchi yake si mwanachama. Vile vile tunaelezwa kwamba baraza hili la usalama la Umoja wa Kimataifa liko na mamlaka kuweza kuamuru rais yeyote ambaye yuko madarakani kuchunguzwa na ICC. Sasa hatima ya Samia Suluhu Hassan kuhusu haya mauaji ambayo yaliweza kutendeka Tanzania, mauaji ya kimbari mahala ambapo watu zaidi ya 10,000 waliweza kuuawa, ipo mikononi mwa Baraza la Usalama la Umoja wa Kimataifa, mahala ambapo anatazamiwa kwenda pale hivi karibuni kujibu maswali kulingana na barua ambayo ameweza kuipokea ya kumkaribisha, ya kumwalika kwenda kujibu maswali kuhusu maafa ambayo yalitendeka Tanzania. Mfano, wacha nikupe mfano alafu tusonge mbele. Baraza hili la usalama katika muungano wa Umoja wa Kimataifa au kipenda United Nations Security Council, kuna kipindi kimoja waliweza kuamuru aliyekuwa waziri mkuu wa Sudani au kipenda rais wa Sudani Omar al-Bashir kwamba ICC iweze kumchunguza. Ya ile baraza la Umoja wa Kimataifa, baraza la usalama ndilo liliweza kupeleka referral kwamba Omar al-Bashir aweze kuchunguzwa. Vile vile mnakumbuka aliyekuwa rais wa Libya Bwana Muammar Gaddafi.
Kesi yake ilitokana kutoka kwa hili baraza la usalama la Umoja wa Kimataifa. Kwa hivyo hili baraza la usalama la Umoja wa Kimataifa liko na nguvu kuamuru hata yule rais ambaye yuko madarakani kuweza kufanyiwa nini? Kuweza kuchunguzwa. Anaamuru mwendesha mashtaka wa ICC au baraza hili linaamuru mwendesha mashtaka wa ICC, ukipenda prosecutor, kufanya uchunguzi dhidi ya mtuhumiwa. Alafu majaji wa ICC huamua kama mashtaka yatafunguliwa. Tunajua kipindi ambapo mtu yuko madarakani kama rais yuko na presidential immunity, yani ukinga wa uraisi. Lakini ukinga huu wa uraisi hauwezi ukazuia rais kutofunguliwa mashtaka, kutochunguzwa na ICC. Mnakumbuka mnamo mwaka 2013 aliyekuwa rais wa Kenya kipindi hicho 13, 14, 15, Uhuru Muigai Kenyatta alifunguliwa mashtaka ya jinai katika mahakama ya ICC licha kwamba yeye alikuwa ni rais. Hata rais wa sasa William Ruto, kipindi ambapo rais wa sasa wa Kenya William Ruto kipindi ambapo alikuwa ni naibu rais au kipenda makamu wa rais, naye aliweza kufunguliwa mashtaka ICC licha kwamba alikuwa ni kiongozi wa pili wa taifa. Kwa hivyo ikifika kwenye baraza la usalama la Umoja wa Kimataifa likiamuru, limeamuru na hakuna yeyote wa kuzuia. Lakini kuna kitu ambacho unapaswa kuelewa mpenzi mtazamaji. Kizuizi kikubwa kipo katika siasa za Umoja wa Kimataifa katika baraza la usalama. Kuna nchi tano ambazo ni zenye kura ya turufu au kipenda kwa lugha ya Kimombo veto, veto power. Hizi nchi iwapo moja itapinga, hakuna referral ambayo itapelekwa ICC kwamba kiongozi mmoja ama kiongozi fulani aweze kuchunguzwa. Ninaomba niweze kunyoosha mazungumzo yangu. Kwa hivyo ili Umoja wa Kimataifa, baraza la usalama liweze kuamuru kwamba ICC ikamchunguze Samia Suluhu Hassan kuhusiana na mauaji ya kimbari yaliyotokea Tanzania, lazima hizi nchi tano kubwa zenye kura za turufu au kipenda veto zote ziweze kuamua. Je, hizi nchi tano zenye kura ya turufu au kipenda veto power katika baraza la usalama la Umoja wa Mataifa ni zipi? Moja ni Marekani, ukipenda United Nations. Mbili, Urusi, ukipenda Russia. Tatu, China. Nambari 4, Ufaransa. Nambari 5, Uingereza. Ukiweza kuangalia kwa hizi nchi tano ambazo nimeweza kuzungumza, sote ama zote nne ziliweza kukashifu mauaji ya kimbari ambayo yalitokea Tanzania kipindi cha maandamano. Lakini nchi moja ambayo inafanya biashara na Samia Suluhu Hassan ambayo ipo kwenye hizi nchi tano zenye kura ya turufu au kipenda veto power zenye kuamua kwamba rais fulani aweze kuchunguzwa, wanafanya moja yapo China, wanafanya kazi na Samia. Mfano kama jana siku ya Jumamosi tarehe 10 Januari mwaka 2025, yani 26 kuniradhi, Samia walikuwa na balozi wa China Tanzania, na yule balozi wa China alisikika akisema kwamba Anakemea taifa lolote la kigeni ambalo litaingilia Tanzania. Kumaanisha kwamba China, iwapo Baraza la Usalama la Umoja wa Kimataifa wataamuru kwamba wapige kura kuomba ICC kumfungulia Samia Suluhu Hassan mashtaka ya mauaji, China huenda ikamuokoa Samia kwa hizi nchi tano ambazo ziko na kura za turufu au kipenda veto power. Na tunaelewa kwamba iwapo nchi moja itasusia kupiga kura au itakataa kwamba yule rais asipelekwe ICC, hawezi akapelekwa, licha ya kwamba kesi mbili ziko ICC. Kwa hivyo ni swala la muda ambalo tunasubiri tuweze kuona jinsi ambavyo litachukua mkondo wake.
Je, nini maoni yako?